Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair.
Rada? We.
That nitawaeleza Wakenya wenzangu, hii vita si ya polisi na wananchi, hii vita ni ya Waislamu na Wakristo, kwa sababu uliza mimi hiyo question, yule mtu anaua vijana yetu ni kijana Gurale kutoka Naivasha, Nakuru, Kajiado, anakuja kutuua sisi. Sisi hatujawahi enda Nakuru kushoot mtu. Wametoka pale wanachukua transfer, wanasema kule ni hakuna pesa, wanakuja kwetu, wakikosa pesa wanashoot vijana zetu wote, wanaelesana, wanakuja hapa. What we need, Murkomen, we don't want to see a officer ambaye anajiita OCS ama anajiita CCIO ama anajiita nini ambayo sio Msomali katika hii Garissa, kwa sababu wakae kwao ndio wafanye kazi. Kila mtu anaelewana na mtu yake. Garissa County ni yetu, si ya Wajaluo, si ya Wakamba na si ya Wameru. It belongs to us. Ni sisi ndio Garissa ni yetu. Kenya kila mtu anaishi upande yake. Ya tatu, Kenya it belong all of us, inatuhusu sisi zote hii Kenya. Kuna wenye wametoka Congo na kuna wenye wametoka Tanzania na kuna wenye wametoka Somalia, wote wanaishi Kenya. Kama unadhani Kenya ni ya mtu moja, mjue sahihi Kenya ni yetu yote. That is number four. Another one is like this. Sisi yule mtu anatuua ni Mkristo, na dini yetu ile kitu inasema, ndio nitawaeleza. Dini inasema mtu akiua mwingine, kulipia hiyo deni ya kuua mwingine ni nini? Kumuua yule aliua huyo mtu. Okay, hiyo ni sheria ya Islamu ndio inasema hivi, lakini sisi hatutumii sheria ya Islamu, ile tunatumia ni sheria ya Kenya. Hii nchi imeandika nini? Yule mtu ataua mwingine, life in jail. Okay, tumekubali ile sheria ya Kenya imesema, we allow the law, tunakubali hiyo. So kwa nini hamshiki na hamuleti? Na dini imesema yule mtu ameua mwingine, ukikosa utaua familia yake ama baba ama brother. Sasa Chalo hatujui sisi brother yake na hatujui baba yake. What we know, Chalo ni nywele ngumu. Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair. Sasa tunaweza fanya mambo yote.
Nataka habari hii iwafikie vyombo vya usalama ambazo ziko katika kaunti ya Garissa, sana sana Garissa Township Constituency. Manake nimesikia huyu msichana, this is the second time huyu msichana anaongea hivi.
Lakini nawaeleza kitu, mkishinda kuleta haki ya brother yangu, wallahi, in the name of Allah, I'm the lion of Africa, I'm Somali, watu wengi watakufa.
Wakenya wenzangu, nataka ni apologize. Nimeona video ingine msichana anaita Wakenya wenzetu nyele ngumu. Hey, that's not good madam. That's not good. Na hiyo si tabia ya Garissa. Kuna watu wa ushago. Ushago wa Garissa huko ndani ndani huko Modogashe, huko ndani ndani huko. Sasa hiyo wanataka kuharibu jina ya Garissa. Garissa is a city, is a national city. Hapana haribia Garissa jina. Wakenya wote wako na haki ya kuishi kila mahali. Mi naaminingi hivyo bwana. Mimi sahii naishi Kirinyaga. Iko mtu ananisumbua mimi? Hakuna. Nafanya biashara na mandugu zangu wa Kikuyu, lakini mimi naona mmeanza upuzi, na hii watu wanaanza hiyo upuzi ni watu wametoka ushago. The family of the deceased walisema hawataki rabsha, serikali inafanya kazi yake na watapata haki yao, and they are waiting until Monday and the process has just begun. Kuja kwa media na kuita wengine nyele ngumu wakati nyele yako wewe mwenyewe inakaa kama steel wire. No, that's not good. That's not fair. Hiyo si tabia ya watu wa Garissa. Watu wa Garissa ni watu wanapenda uzalendo. Sipendi tabia ya chuki na fitina mimi. Na mimi sifichangi, nitakwambia ukweli bana. Wacha kutafuta views na maiti. Thank you.
Na mimi sijafurahia na sijui Sijui vyombo za usalama mnangoja nini? Hebu nyinyi sikizeni kitu msichana amesema.
Every nywele ngumu staying in Garissa is brother to Chalo. So tukiua mwingine, that is tit for tat is fair. Hata nikifungwa, wacha nifungwe nikiwa nimeongea ya kutosha. Siwezi vumilia zaidi ya hii.
Hata tusiendelee sana. Nataka kusema hivi, mimi ni mkaji wa Garissa kwa muda mrefu sana, but siwezi sema ati hawa ni Wasomali, ni Mkenya kama mimi ama ni Wakenya kama mimi. Sasa swali langu ni je, kijana aliuawa, alipoteza maisha yake, huyo anaitwa Aden. But kama Aden aliuawa na polisi ama na mtu yote ambaye maybe mi sijui mwenye alimuua, inasemekana ni askari ambaye anaitwa Chalo. Swali langu kwa huyu msichana ni, mimi naitwa Barrister G, mimi ni Chalo? I am not Chalo. Yupo Chalo, sio Wakristo wenye nakaa Garissa wote wanaitwa Chalo. Huwezi kuja kwa media useme ya kwamba ati all nywele ngumu ambao wanaishi Garissa we are brothers to Chalo. Wewe msichana, nataka kukwambia kwamba hujui maana ya amani. Amani ni gharama. Kukuwa na amani ni gharama. Yes, ni gharama, na kupata hii amani sio rahisi. Uliza nchi ambazo sahii hawana amani, vile wanatamani hiyo amani hiyo ambayo wewe sahii unaenjoy, wanatamani sana kupata hiyo amani. Wewe unataka kuharibu amani ambayo tumeishi nayo Garissa miaka mingi, tumekaa na nyinyi wa Somali, Kenyan Somalis, tumekaa na nyinyi sana kama ndugu na dada. Like last month tumefanya mchango ya online kwa mkijana Msomali mwenye gari yake alichukua na loan, ilikuwa ivurutwe na watu wa loan. Mimi Barrister G niliingia nikafanya content ya kuchangisha pesa huyo kijana at least 100,000 ili gari yake isichukuliwe, maanake ndiye alikuwa analisha na familia yake na kila kitu kinamsaidia, alikuwa anapata riziki kupitia hiyo gari yake, but alishindwa kulipa loan, ilikuwa ivurutwe iende Mombasa kwa port. Mimi sikuona huyu mtu ni Msomali, huyo kijana nilimuona kama ni Mkenya mwenzangu, nikachukua hatua, tukashirikiana na kina Engineer Rashid na TikTokers wengine wa Garissa, tukachangisha pesa na hiyo hiyo pesa ikalipwa na gari ikabaki yake, na mpaka sasa anashukuru Mungu. Wewe unakuja kusema eti nywele ngumu mwenye naishi Garissa ni ndugu ya Chalo. Tafadhali tafuta huyo Chalo mwenye kama unamjua mahali mtafute, umshike umpeleke ambaye inafaa, lakini achana na Wakristo ambao wanakaa Garissa. Sisi Christian tumekaa na nyinyi na amani kwa muda mrefu. Tafadhali usifanye amani ipotee Garissa. Usiharibu uhusiano wetu, wewe msichana, wewe peke yako. Tafadhali. Niliona juzi maandamano imefanywa, Wakristo walipigwa sana, wengine walidungwa visu, Wakamba wakapigwa sana, maboda zikachomwa. Hamuoni hiyo? Kijana aliuawa na askari. Sisi sio askari. Wakristo wenye tunaishi Garissa, sisi sio Chalo. Sisi ni sisi na Chalo ni Chalo. Tafadhali acha amani iendelee kukaa Garissa vile tumekaa na nyinyi kwa muda mrefu. Hao watu wachache ambao wanataka kuleta tension Garissa, tafadhali endeni mtafute nchi ingine mahali mtapeleka hiyo tension yenu, lakini sisi watu wa Garissa tuko na amani. Yes, lazima tafutiwe haki. Kijana Aden lazima tafutiwe haki, ndio justice. But huwezi tafuta justice kwa kupiga Mkamba, huwezi tafuta justice kwa kudunga Mjaluo kisu, huwezi tafuta justice kwa kudunga Mkisii ama Mluya kisu au mpige na mawe ama upore duka ya Meru. Hiyo sio justice. Yes, kuna njia nyingi ya kutafuta haki, but sio hivi vile unakuja hapa kusema ati mtaanza kuua nywele ngumu ndio ikuwe tit for tat. No, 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 this is not correct. Tafadhali mi naomba DCI, huyu msichana hata isichukue siku 3 au ameshikwa ametiwa mbaroni, maanake this is the second time anaongea ni kama yeye nchi ni yake, kama Kenya ni yake. Ashikwe awekwe ndani, achukuliwe hatua kali, ndio ajue, akuwe mfano kwa wengine. Sisi che tunataka Garissa ni amani. Kwanza I want to thank my area MP, Major Deco. Major Deco ameongea mzuri, kwanza amecondemn hizi mambo ambayo inaendelea, hizi unnecessary tensions. Amesema mwenye unaendeleza uvumi ya tension against other communities uchukuliwe hatua haraka na uwekwe ndani. So I want to sema, nataka kusema kwamba MP Meja Baro Deko, umefanya jambo la maana kuongea, watu walikuwa wanangojea uongee, but at least umeongea, watu wamekusikiza na watu wamejua msimamo wako. You are for peace. Unaona? Meja Deko amesimamia amani na
Garissa, tunakuweka on notice. Following your statement pale unasema ati kwa sababu huyo Al-Shabaab aliuliwa huko Garissa. Kwa sababu aliuliwa na Mkenya. Unasema ati watu wa Garissa, Waislamu, Woria, wa Somali, ati watavamia wa Kenya. Hey. And tunaambiwa ya kwamba mmevamia Wakamba kule Tseikuru, mumeenda mmeua watu sita kwa nyumba. Sisi tunasema namna hii, Women Rep Garissa, mwanzo unafaa kuwa arrested following your incitement remarks. Again, unasema Garissa ni ya Wasomali, ni ya Woria peke yake. Hii Kenya, kwanza wacha tukwambie, si ya Woria, si ya Somali. Mnajua huko kwenu ni Somali, na hamwezi kuja hapa Kenya mnatupeleka venye nyinyi mnataka. Yaani hatuwezi kuwakaribisha, na hao wageni tumewakaribisha wanaanza kutukalia venye wanataka. We are taking notes. What is happening in South Africa? We are taking notes and we can decide you. Murudi mahali mlitoka. Those are very insensitive remarks. Na hivyo unasema watu wa nywele ngumu lazima muwaue kwa sababu one of your brother has been killed. Na justice yenu unasema mtu akiua wa kwenu lazima muue watu wa hiyo familia. Nimesikia umesema lazima watu wa hiyo familia ya huyo kijana mwenye aliua huyo gaidi, ati mnasema mtaua Wakenya wale wengine kutoka other regions. Na nimesikia mna target Wakamba. Tunakwambia wewe women rep of Garissa, he ni mwakwata mboo muthiti, mwakwata mboo muthiti. Wait for the results. Hiyo barabara mnatumianga hapa kutoka huko Garissa, hey, half of it imepitia Kambaland, imepitia Kambaland, imepitia Kambaland. And you are threatening Kambas ati mtawaua. Ai, ai, ase ni mwaiwa kiu. Tumewapea ruhusa mpaka wanakuja wanalisha ngamia zao huko Mutha, kila mahali huko Tseikuru, kila mahali tumewapea ruhusa, lakini wanasema ati wanatuua. Ah, hii haiwezekani Bwana Rais, hii nchi haiwezi kuwa namna hii. Hii nchi haiwezi kuwa namna hii. And let me say and let me put it on record. Kuna kitu inaitwa democracy. Democracy breeds weak leaders. Democracy breeds weak leaders. Kama si demokrasia na kujua haki za kibinadamu, Women Rep Garissa, Women Rep Garissa.
Yes. Bulldozer hapa. Nataka kuongea na kitengo cha DCI. Huyu mwanamke from Somali, this lady, Somali lady from Garissa County. You should have arrested this lady as early as more than yesterday. This lady is inciting Kenyans living in Garissa that are not Muslims, that are not our tribe, inciting them to violence in the name of pursuing justice for their murdered brother mwenye anasema aliuliwa na ule DCI anaitwa Chalo. Ilhali kisa cha kuuliwa kwa huyo kijana hakuna mtu anajua.
We cannot also blame the officer because investigations zikifanywa ndo zinasema ukweli. Kiini na kisababu kilifanya yule kijana kuuliwa. We cannot just talk anything about that killing. Sioni kama kuna ofisa ako na kichwa mbaya anaweza fyatua risasi akiwa mwenda wazimu, unless kukuwa na lot of altercations ama upate kuna vile kijana hakuwa fiti ki security wise, afisa akaamua kumshoot kama sheria imemkubali. Unajua sometimes kuna mahali criminals sheria ya apply, criminals wale dangerous for the about a post security threat in our country. We know that. Now let me say this, even if she's looking for justice, that's not the way of solving a problem by inciting other communities living in Garissa. Huyu mwanamke angegojea uchunguzi ufanyike na vitengo vya ujasusi na vitengo za udadisi ndani ya serikali, ndiposa tuweze kujua mahali shida iliingilia. Lakini kwanza kutrunk other communities kusema tuna threat na Wakamba wote wenye kwa Garissa wauliwe, ati kwa sababu mwenye kukosa makosa pia ni Mkamba. This incitement to violence and to tribal clashes. Na huyu mwanamke anafaa kuwa ndani. It's very dangerous. And this woman is very lethal. Na kama mtamwangalia kwa jicho ya kindani ya security wise, she's a inciter to violence and a security threat to our nation. Hata ikiwezekana mwanamke anafaa kuwa deported kama si Mkenya halisi, kama si Msomali mzaliwa wa Kenya halisi, anafaa kuwa deported to Somaliland, arudishwe huko. That's not a good sentiment from a woman who's purposed to be a leader in the community. Yeah. Mnasahau ya kwamba the same people unacondemn kitu nywele ngumu, nyinyi mnapitia kwa njia ya hawa tu nywele ngumu pale Mwingi. Njia ya Garissa inapitia Mwingi, hapa Kithyoko yote hivi mkienda Mwingi. Hawa Wakamba ukisema wauliwe na wao waamue kufunga barabara pale wao Wasomali wenzenu. And that will be another kind of a bad thing, a bad image to our country. Wala Wasomali wako na biashara pale Mwingi, Wakamba wakiamua pia kuganga pale waua Wasomali na wafunge waibie mabiashara na wapige vibaya. Itakuwa imetatua hiyo shida yenye unalalamikia mwanamke. Hiyo shida yenye unasema kijana yako, brother yako sijui aliuliwa. Hiyo shida kuincite watu wapigane wauane, itasolve, itafufua brother yako ama itasolve hiyo shida unalalamikia. I want to advise this lady, go and revisit our Kenyan laws very well. You know the procedures of law, follow the law processes. Stop dragging other people from your nonsense. Licha ya kuwa brother yako aliuliwa, kuna watu hata Wakamba kwa hiyo Garissa hata wajui kama kuna mtu wenu aliuliwa. That's not none of their business. Kuna watu wako hapo hiyo Garissa hata wajui what happened, hawana clue about it. So you cannot drag people to violence. Na hiyo ulimi yako mbaya wewe because of your stupidity. Na DCI, please take action on this lady. It's very little to have such a woman in the society. Yes. Na Wakenya mjifunze kuheshimiana kwa misingi ya kidini na ukabila, watu waheshimiane. Hii nchi watu hawezi kuishi bila heshima. Watu wachunge dini zao wakati una hata some words in front of people.
Kindly bana, nimeona video ya huyu mama bwana ikitrend. Huyu mwenye anajaribu kuleta vita kati ya Christians na Muslims. Kindly mumuadvise, mumwambie bwana, sisi ndo tulimkeketa. Sisi ndo tulimkeketa, asitulete feelings. Hiyo wewe yenye anajaribu kuanzisha hiyo, tuko sure hata hiyo wewe ikianza hata kwa scene. Eh? Wa Christians na Muslims wamekuwa kilive hapa hivi harmoniously. Kama issue ime happen between a citizen na police, hiyo ni maneno ya extrajudicial killing. Hiyo inafaa wafuate procedure, wajue rada ni gani. Lakini hawataanzisha war na the whole community. Eh? Mumwambie hizo ma feelings hizo bwana, situlete. Sisi ndo mamasta wa hiyo wenye anajaribu kuanzisha wadau. Itakuwa mbaya hiyo design.
Mimi ni naitwa Katiwa Nzoka Kimanzi na nimepata habari kwamba yule women rep wa Garissa, kuna kijana wao huko Msomali aliuawa na kijana mwingine ambaye hatumjui, lakini vile ameuawa, nimepata habari kwamba huyo women rep huyo na viongozi wengine wanataka kufukuza ama kuua Wakamba wale wako Garissa.
Nilikuwa nataka kutoa wito kwa serikali na watu wote wa Garissa na Wajir. Kama kuna Mkamba mmoja ataguswa, kama kuna Mkamba mmoja ataguswa, nataka mjue nyinyi wa Somali, barabara yenu ni kupita Mwingi kwenda Nairobi. Nyinyi mnakula Mwingi kwa sababu mnapita hiyo barabara na mnapita kwa Wakamba mkielekea Mwingi. Kwa hivyo kama ni mtu mmoja alifanya makosa, fuateni huyo mtu mmoja, sio Wakamba wale wako Garissa. Hata hao Wakamba hawajui chenye kiliendelea. Kwa hivyo nataka kutoa onyo kwa Wasomali wote, muende mumkanye huyo women rep. Ikiwa kuna maandamano itafanyika huko, wakifanya maandamano huko, tutafanya maandamano Mutha, tufanye maandamano Tseikuru, tufanye maandamano Kitui, tufanye maandamano Mwingi, tuhakikishe mahali Msomali yoyote hako hajafungua, kwa sababu ni lazima tupeane heshima. Magari yenu yanapita hapa barabara ya Mwingi to Garissa kuelekea Nairobi kutoka Wajir, Mandera. Ikiwa kuna mtu mmoja amefanya makosa, ashikwe na ashtakiwe. Na kama mnataka kublame, endeni mkaongee na maaskari. Lakini Wakamba wale wako Wajir, Mandera, wale wako kila mahali, hao wasiulizwe swali. Mwenye alifanya kosa ni mtu mmoja peke yake. Kwa hivyo hiyo ndio onyo nataka kutoa. Ikiwa tutapata habari kuna Mkamba mmoja ameumia ama kuna maandamano against Wakamba wale wako Garissa, na sisi tutafanya maandamano kwa Wasomali wote kutoka Nairobi, kila mahali Kenya mzima. Na kama kuna DCI wanataka kuniita, kabla hawajaniita, waite huyo women rep kwanza, wamuulize kwa nini aliongea hiyo maneno. Asante sana.